Katika kuadhimisha miaka 61 ya uhuru wa Tanzania Bara, Chuo cha Magereza Kiwira kilichoko Tukuyu katika wilaya ya Rungwe mkoani Mbeya, jana tarehe 8 mwezi wa 12 mwaka 2022 kimefanya usafi katika eneo la soko kuu mjini Tukuyu wilayani Rungwe. Zoezi hilo la usafi limefanywa na askari wanafunzi kozi namba 30 ya mwaka 2022 chini ya usimamizi wa viongozi wao wakiongozwa na mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama ambaye pia ni mkuu wa wilaya ya Rungwe Dr. Vincent Anei. Akiongea na mwandishi wa habari kuhusiana na kilichopelekea uongozi wa chuo kuwa na msukumo wa kufanya hivyo, msaidizi wa mkuu wa chuo, mrakibu mwandamizi wa magereza Oswald Johnson Bankobeza amekuwa na haya ya kusema.
Maadhimisho ya miaka 61 ya uhuru, na maadhimisho haya yameanza toka tarehe 1 mwezi wa 12 kwa shughuli mbalimbali, na leo shughuli inayofanyika hapa ni shughuli ya usafi kwenye jamii. Kwa hiyo na sisi kama sehemu ya jamii tumeungana na wenzetu katika kuhakikisha tunasafisha mji wetu wa Tukuyu.
Kufanya shughuli za kujitolea katika jamii hususan katika taasisi za serikali imekuwa ni utamaduni uliozoeleka wa chuo hicho chini ya mkuu wake kamishna msaidizi wa magereza Rehema Mwairunga. Aidha, uongozi wa chuo hicho umeitikia agizo la kamishna jenerali wa magereza Mzee Ramadhani Nyamka wa kuanzisha miradi mbalimbali ya kuwafundisha askari wanafunzi ambao baada ya kuhitimu mafunzo wanatarajia kuwa walimu wazuri wa kurekebisha tabia za wafungwa magerezani, ambalo ndilo jukumu la msingi la jeshi la magereza. Miongoni mwa miradi iliyoanzishwa na chuo ni saluni ya kisasa kama inavyoonekana kwa nje na kwa ndani pia. Kimsingi, kama uongozi wa chuo cha magereza Kiwira unaendelea kumuunga mkono mkuu wa jeshi kwa kudhubutu kufanya haya, naamini kabisa kwa dhati kwamba na viongozi wengine wataiga mfano huo. Ni mimi mtayarishaji na msimuliaji wako Javius Kaijage Byarushengo kutoka chumba cha habari magereza makao makuu iliyoko Msalato jijini Dodoma, nikikuaga hadi wakati mwingine, kwa elini.
Zoezi likiendelea vizuri.